Fitness.
Mimi kwangu hii ni motisha kubwa sana kwa ajili ya game zijazo, maana mama kaahidi kutakuwa na ofa kubwa zaidi tofauti na hii tuliyopata. Kwa mimi nilijiandaa sababu taarifa tulikuwa tumeshapata mapema kwa kuna knockout ya mama na tulijiandaa kwa ajili ya hiyo. Sema mpinzani wangu ndio hivyo, nimefanya mistake kidogo ndio maana sijampiga knockout, na mimi kwa nimezamiria kweli mama nimfurahishe, lakini ndio hivyo mchezo wa boxing. Nilifanya makosa, nimeweza kwa point, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata na namshukuru Mama Samia kwa kunipatia ofa hii aliyoitoa. Nashukuru sana Mama Samia, namshukuru sana na uongozi wa Mafia Boxing naushukuru sana sababu bila wao mimi leo hii milioni 1.5 nisingeipata. Mafia Boxing saluti kwao, shukrani sana. Boxing unajua mabondia wote tunafanya mazoezi. Kwa kuwa tunafanya mazoezi kwa naye alijiandaa kivyake, ndio maana ugumu umekuwa hapo. Kwa hiyo inaonekana alijiandaa vizuri, ndio maana ugumu imekuwa ngumu sana kumpiga knockout. Hii milioni 1.5 lakini kuna makocha wangu lazima niwatunze, siwezi kuwasahau sababu wao, bila wao mimi nisingejua ngumi, nisingefanya nini. Wao ndio kila kitu, wao ni wazazi wangu. Kwa hiyo siwezi nikawatupa. Na hiyo nyingine nitafanya shughuli zangu binafsi ambazo zinani.
Bwana, cha kwanza mimi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Napenda kumshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutupa kipaumbele katika mchezo wetu wa boxing, kututhaminisha. Napenda kumshukuru bosi wetu wa Mafia Boxing Promotion kwa kutulea, kutujali, kutupambania, kutimiza ndoto zetu. Mimi nafikiri ni hayo tu, hakuna mengine. Makocha zangu, yani uongozi wangu wote tunagawana kidogo, wenyewe nakwambia kidogo cha kwetu kikubwa chao.
Unajua ninapokuwa nacheza na wadogo zangu wanacheza, nakuwa muda mwingi sana focus na kufanyaje na kucheza, lakini nimeona nisicheze kwa sababu ndugu zangu wanacheza, tuwa support. Tuonane mwezi wa 11, maana fight hii ni back to back. Tuonane mwezi wa 11, tuonane mwezi wa kwanza, mtaona nipigana sitopigana. Kama kiongozi alivyoongea pale kwamba hiyo wamepewa kwa sababu wameshinda kwa pointi. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa kwa kutafuta knockout. Mama sana anataka knockout, sisi ndio kumfurahisha mama kama anavyotufurahisha. Kwa hiyo kama Mafia, kama captain wa Mafia, tunakwenda kujiandaa na knockout. Kwa hiyo mwezi wa 11, kwa kama ni washabiki au vyombo vya habari muweze kufika mapema kwa sababu kila raundi ya kwanza itakuwa fight imeisha. Ile pale matokeo ni matatu jamani, kupigwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo hatufi moyo wala hatusikitiki sababu anapanga ni Mwenyezi Mungu. Sisi tumejiandaa kupigana naye, naye kajiandaa kupigana na sisi. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo kayatumia, amefanikiwa kushinda. Ila hili alimfanya kwamba bondi yetu ni mbovu, nadhani mmeona tumecheza, tumerusha ngumi. Hatujaenda pale kwa ajili ya kupigwa, tumeenda kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo ikitokea tumepigwa kama hivi tunashukuru Mungu, tunajipanga upya.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.